Ni siku ngumu sana kwangu. Nimeelemewa na majonzi na huzuni kubwa. Hii ni kwa sababu nimempoteza kiongozi na mlezi wangu. Ila nashukuru nilipata fursa ya kuongea naye siku chache kabla ya kifo chake, pale nilipomtaarifu kwamba nakwenda kwenye ziara Tanga. Naye aliniambia, Samia, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri, nenda kafuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM kama tulivyowaahidi wananchi, tutaitekeleza. Wape salamu zangu, waambie nawapenda sana. Na hayo ndio alikuwa maneno yake na mimi ya mwisho. Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga na kuaga Watanzania. Sikujua kwamba sitapokea simu yake tena. Zile simu za asubuhi, wewe umelala mpaka saa hizi, amka, kuna hili na lile, nenda kafanya. Sijajua kwamba hazitakuja tena. Sikujua kama sitasoma mwandiko wake tena. Sikujua kwamba sitashauriana naye tena. Ni jambo ambalo litanichukua muda kulizoea. Namshukuru kwa upendo wake kwangu, malezi yake kwangu na imani yake kwangu, ambayo kwa pamoja vimeniandaa kupokea kijiti cha uongozi wa nchi yetu kutoka kwake. Nimehuzunishwa sana. Rais Magufuli, nenda baba, umepigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Nachoweza kusema, lala salama kakangu, lala salama shujaa wa Tanzania. Pumzika kwa amani, mwana mwema wa Afrika. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ibariki nchi yetu Tanzania, Mungu ibariki Afrika, na asanteni sana kwa kunisikiliza.